Makhalifa tuko wengi wengi sana, lakini tunachotakiwa tusikhalifu amri ya shekhe wetu. Hivi tulivyowekewa hivi hadhara kama hizi hadhara ni kwa ajili ya kumrehemu marehemu Sheikh Muhammad Nasir.
Radhiallahu anhu.
Amefariki ni miaka 21 sasa au 22, lakini kila siku tunatakiwa tumrehemu shekhe wetu, kila siku iendayo kwa Mungu. Asubuhi pale baada ya uradi ule wa asubuhi kuna fatiha pale ya mashekhe wote silsila za Kadiria, lakini wakati wa magharibi pia naye pana nyiradi zinaendelea, lakini ndani ya nyiradi hizo kuna nini? Kuna fatiha ya mashekhe. Jambo hili ni lazima kwa muridi wote lifanyike hivyo. Lakini hapa juzi tu Said Uthman radhiallahu anhu, mlezi wetu, alitoa ujumbe kutupatia muridi wote, ni kwamba kila ikifika tarehe 13 ya mwezi mwandamo, tarehe 13 ya mwezi mwandamo, mazawiani kote pafanyike fatiha na dua ya kumrehemu Sheikh Muhammad Nasir. Hii ni agizo kutoka kwa Said Uthman, yule ndio shekhe wetu zama hizi. Ukubali ukatae, yule ndio shekhe wetu zama hizi. Sasa agizo hili wa kusimamia nani? Ni lazima apatikane mtu wa kusimamia. Akikosekana mtu wa kusimamia, jambo hili halitofanyika, ila akiwepo mwenye kusimamia, jambo hili litafanyika. Sasa mtizamo huko kwa makhalifa popote pale walipo, kwenye zawia zote yupo khalifa, basi kazi yake kuzingatia leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 13 baada ya asr. Agizo liko ni baada ya asr, lakini muda huo ukiwa umefinya sana, labda wako watu kwenye mazishi au labda watu kwenye mambo mengine ambayo ni magumu kidogo, watu wanashindwa kukaa kwenye muda huo, basi ifanyike kwenye muda mwingine, lakini siku ni hiyo hiyo, tarehe 10 na ngapi? 13 ya mwezi mwandamo. Huu mwezi mwandamo huu kuna watu wengi hawapendi kufuatilia. Tunapenda kufuatilia ile Januari, Februari, Machi, Julai, sijui nani wale 12 wale watu kufuatilia vile, kwa sababu kuna mshahara, kufuatilia haraka haraka. Lakini miezi hii ambayo haiendani na mshahara, watu wengi huwa hawafuatilii, lakini ni bora tukafuatilia, kwa sababu kuna mambo muhimu ndani yake tunatakiwa tuyafanye ndani ya tarehe hizo. Kwa maana hii niseme kwamba makhalifa popote pale walipo walisimamie jambo hili, na usisubiri mpaka uambiwe fulani fanya hivi. Wewe khalifa ushajitambua kwamba wewe ni khalifa mahala ulipo, waite muridi, jamani, leo tarehe 13 tukutane baada ya alasiri. Alasiri mnakutana, mnaswali, mkimaliza kuswali mnapiga fatiha ya mashehe. Si lazima mpaka mpike ubwabwa, mpike chai, sio hivyo. Pale kinachotakiwa pale ni kumrehemu shehe kwa namna yoyote ile. Visomo hivi tunavyovijua hivi ndio visomo vya kumrehemu shehe wetu, ifanyike hivyo eh. Hili ni agizo la makhalifa, lakini la kila mwezi, lakini kuna lile la kila siku. Hili la kila siku kwa maana kwamba kila muridi ajilazimishe mwenyewe kupiga fatiha ya shekhe. Fatiha ya shekhe ndio ile tunasoma fatihatu ila hadrati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila ruhi Sayyidina Ali bin Abi Talib, thumma ila ruhi Sayyidina Hasan al-Basri, ila Habib al-Ajami, ila Daud at-Tai wa ila tunakwenda mpaka mwisho kule kwa Sheikh Muhammad Nasoro.
akhiri
Lakini tukipiga fatiha hiyo na Sayyid Uthman tusimwache. Kwa sawa eh?
Naam.
Yeye hajafa, lakini aombewe dua yule, Mungu ampe nguvu, Mungu ampe makamu zaidi ya yale makamu aliyonayo, Mungu ampe afya zaidi ya ile aliyonayo, Mungu amuondoshee vikwazo katika uongozi wake, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali kwa kila jambo lake, na kwa baraka yake.
Mwenyezi Mungu na sisi atufanye tuwe watu. Sasa ukigoma kuingia kwenye fatiha hizi za mabwana, ujue baraka na neema unajinyima mwenyewe. Hilo ujue hivyo, zile baraka, futuhi na maarifa yote utayakosa, ni kwa sababu tu umeacha kuwapigia fatiha wazazi wako. Manake hawa mashehe hawa katika silsila yetu ya tarika, hawa ni wazazi wetu kiroho. Sasa ukiacha jambo hili, ujue unajinyima mwenyewe neema za duniani, unajinyima neema za huko akhera pia. Hivi nikupe mfano mdogo, ikiwa kila siku mtu anakuletea shilingi 1000 kila siku, vijana wanaita buku, kila siku kijana anakuletea buku. Huyu kijana anayekuletea buku kila siku, wewe unamzingatiaje? Sema mtoto anajitahidi kila siku ananiletea 1000. Kwa nini ananiletea 1000? Naanza kumjadili bwana, kwa nini aniletee mimi? Kwa nini asimpe fulani? Inaonyesha kwamba mtoto huyu ananijali, inaonyesha mtoto huyu ananipenda, inaonyesha mtoto huyu ananizingatia kwamba mimi ni nani. Basi utamjadili, lakini mwisho wa yote unasema mtoto ananipenda, acha na mimi nimpende. Naona siku nyingine ukipeleka ile elfu yako, naambia kijana umeleta naye kaa. Wewe nani, lete chai. Chai italetwa kwa ajili yake huyu.
Msalie Mtume Muhammad.
Utapewa chai, utakunywa, utaambiwa na maneno mazuri. Baadaye binti hapa, hebu muangalie angalie kama atakufaa basi mkabidhi. Kwa sababu gani? Wewe ulianzisha mahaba, yule mzee naye kakuzingatia kwa mahaba, anataka akupe kitu tunu hujawahi kupewa. Sasa ukishapewa utaenda kufurahia huko mbele unakokwenda. Huu ni mfano wa wazee hawa tunawapigia fatiha kila siku. Kila siku fatiha imetoka kwa nani? Kwa fulani. Fatiha imetoka kwa fulani. Kila siku jina lako linatajwa pale mbele ya hadhara tukufu ya bwana mkubwa, unatajwa wewe jina lako. Nani? Fulani. Fulani gani? Anaitwa Swalehe Kinunu, ndio kaleta hii fatiha hii mpaka babangu pia naye anatajwa kwenye sehemu ile kwa sababu yangu mimi, baba yangu pia atatajwa kwenye hadhara tukufu ile. Naona faida hiyo, faida hii itaninufaisha mimi, lakini pia itamnufaisha mpaka babangu. Basi sio baba tu peke yake, kwani baba ndio alionizaa mimi peke yake, na mamangu pia naye wataingia kwenye mstari huo. Sasa faida kama hii sio ya kuiacha. Jambo la pili, nizungumzie kuhusu habari ya mizunguko hii ambayo tumezunguka. Tulianza hadhara ya kwanza ilikuwa wapi huko?
Kash.
Kashi. Kashi kule tumekwenda tukafanya tulioyafanya, alhamdulillah, mazuri yamependeza. Tukaondoka huko tukaenda Bukulu tukafanya ya kwetu huko, tukaondoka tukaenda mpaka Kondoa kule Kelema tukayafanya huko, tukarudi Kondoa mjini tukafanya hivyo pale, tukagawanyika majeshi, wengine wakaingia katikati msituni huko na wengine wakachomoka wakaja maeneo mengine, tukaenda mpaka Galapo kule, tukatoka huko Galapo tukaenda wapi?
Magara.
Magara. Tukaenda Magara, tumetoka Magara tukaenda wapi?
Kichameda.
Kichameda, tukafanya mambo yetu vizuri, tukatoka Kichameda huko
Endasaki.
tukaenda Endasaki. Endasaki tulipomaliza tukapita mbele kwa mbele huko mpaka wapi? Mchoya. Toka Mchoya pale watu wakaenda mpaka Swaga swaga huko
Swaga soga.
Aswali wa Mtume Muhammad.
Bendera ya Tarikatul Kadiria inatakiwa itambae, itembee, iende mpaka mlima Meru kule, mlima Hanangi kule, mpaka mlima Kilimanjaro kule juu. Bendera ya tarika itakuwa ifike huko. Nitakupa story kidogo siku moja hii, nikumbushe afu nitoe hii story kidogo, lakini ngoja tumalizie kwanza hii mada yetu. Sasa hadhara hii tukaenda mpaka huko, tukazunguka kwenda ndani, tukaingia mpaka pale Kisambala. Kutoka Kisambala hapo tukaenda wapi?
Sirop.
Siropu. Siropu ndo ndani ndani, uingie upande ushuke, Ndio ufike kule. Alhamdulillah, muridi bendera imefika huko. Na mwaka juzi fulani hivi wale watu wa kule walisema tufanye hadhara. Sisi tukawaambia tunafanya hadhara. Hatufanyi hadhara, hatuna ubwabwa. Tutakuja kufanya hadhara bila ubwabwa.
Tumsalie Mtume
Kinachotupeleka sio chakula. Kinachotupeleka ni tahalili. Kinachotupeleka ni maulidi ya Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Alafu kinachotupeleka kingine kikubwa, kujenga mahaba baina ya muridi wanaokutana. Muda mrefu muridi wanakuwa hatukutani, lakini mikutano kama hii hapa, fulani leo nimemwona, fulani nimemwona, fulani tumeonana, fulani tumeonana, inajenga mahaba na inajenga kujuana pia. Hili jambo pia ni muhimu. Alhamdulillah, watu wa Siropo siku ile tuliwafanyia mchezo mzuri tu, lakini tulikwenda pale na maandazi yetu na soda zetu, tukapiga ule msikiti kwanza, tulikuta umefungwa, tukafungua,
Allahumma
ingia ndani, wenyeji hawapo, si ndio wamekimbia kwamba hamna ubwabwa.
Mwaka huu
Miaka kama miwili mitatu imepita.
Imekuwa kama kule uko walala nje wale na moto.
Aswali wa Mtume Muhammad.
Tukaingia pale ndani, msikiti ukapigwa brashi mara moja, watu wakapumzika pale. Asubuhi maneno Allah ila haki ya Allah mayala wala yula, pigwa maulidi pale mpaka saa 7 adhuhuri. Fungua mandazi, mandazi ya kufunguliwa na soda, watu tukanywa, tukaingia kwenye gari tukaondoka. Hivi ndio inavyotakiwa, hakuna kuacha hata siku moja, mpaka siku tuwe tumekufa wote muridi. Hakuna muridi duniani, labda hapo ndio mambo haya yawe hayapo, lakini kama yapo na sisi tupo, ni lazima haya yafanyike. Sasa alhamdulillah, Siropo tukapita tukaenda Laghanga. Hebu taja hilo jina
Laghanga. Laghanga.
Laghanga. Tukaingia pale alhamdulillah, tukafanya mambo yetu pale, tukaswali na Juma hapo hapo, na hotuba yake ilikuwa nzuri. Tukamaliza hapo Laghanga, tukaenda zetu Diagwa. Diagwa kule alhamdulillah, mambo mazuri, tumepokelewa vizuri, tumeishi vizuri, lakini hadhara ilikuwa nzuri kuanzia usiku hata mchana. Mahaba, watu tunapendana, tunahurumiana, na kila mmoja ana furaha na mwenzake. Hili ndio jambo linalotakiwa kwenye hadhara zetu, watu tunafurahiana. Tumemaliza alhamdulillah, tumeondoka huko Diagwa jana, tumelala Babati, leo tumeamkia hapa, tunamaliza shughuli zetu. Lakini ukimaliza shughuli moja tunaanza nyingine. Si kwamba leo tukimaliza ndio basi. Leo tukimaliza tunaanza nyingine, kwa maana mipango ya mwakani tunaanza kuipanga leo tukimaliza shughuli hii,
Sawa sawa.
kwamba mwakani tunafanyaje,
Tulikosea wapi?
Tumekosea wapi na tufuteje makosa yale. Haya tutayazingatia mpaka siku ile ambayo tunaanzisha safari nyingine. Na safari inayokuja Mungu atujalie, atufanyie wepesi, tupate magari ya kutosha. Mwaka huu magari yalikuwa ni matatu, watu wanabanana mno mpaka inakuwa mtihani tena. Sasa mwakani Mungu atupe magari ya kutosha. Hebu mtu mmoja tumwombee dua apate hela nyingi, alafu anunue magari.
Haya, anyoshe kidole.
Anyoshe kidole mtu mmoja.
Lakini zinafanya kazi ya tarika. Lakini zifanye kazi ya tarika hizo gari.
Lakini kuna masharti. Leo tunakuombea dua, na wallahi watallahi, kwa baraka Said Abdul Qadir Jailani, kwa baraka ya Sheikh Uwesu, kwa baraka ya Sheikh Muhammad Nasr, kwa baraka ya Said Usmani, na kwa baraka hizo hadhara zenyewe tunazozifanya, Mwenyezi Mungu ampe yule alioinua kidole mwanzo, yule alioinua mwanzo, Mwenyezi Mungu ampe mapesa mengi, alafu mapesa hayo apewe kwanza, apewe kabla hata mwaka haujamalizika.
Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Amin.
Huu mwaka kabla haujamalizika.
Haujamalizika.
Hilo linawezekana kwa Mungu. Kwani kwa Mungu nafikiri zito hivi?
Hata akirudi anaweza akakuta mpango huo.
Hilo sio zito kwa Mungu, jambo dogo sana. Sasa hilo dogo hilo tunamuomba Mungu kwa kisimamo hiki mbele ya bendera hii ya Tarikatul Qadiria, Mwenyezi Mungu ampe yule aliyeinua kidole mwanzo.
Yeye anamjua.
Mungu anamjua.
Na sisi tumemuona.
Ampe
Mtihani mtihani.
Apewe mahela mengi. Alama yake kwamba ulikuwa ni wewe, pale hela zitakapoanza kuingia kwako utajua la kumbe ile dua ilikuwa yangu mimi. Sawa sawa, eh?
Naam.
Sasa usijifanye mwehu, usijifanye ujanja wangu mie ndio umefanya mpaka nikapata hivi. Sio ujanja wako, ni hii dua tunayoiomba. Bwana, tafadhali, pesa ikishaingia kwako bilioni 3, B 3, B 4, B 5, sije tu kwako sisi, usitugaie kwamba eti Sheikh Swaleh kaja nimpe shilingi milioni 2. Sisi usitupe, katununulie Costa 3, tununulie Costa 4, tununulie Costa 5, alafu we mwenyewe uzilete, sio sisi tukufuate. Ma tukikufuata tunakuomba we mwenyewe uzilete, kwamba jamani, ile dua mlioniombea siku ile, alhamdulillah, Mungu kafungua milango, kimepatikana kilichopatikana, gari zenu hizi hapa. Na mimi mwenyewe dereva kwanza, ujue
Costa utaweza?
Ah, kabisa. Napiga magia, mimi napeleka muridi kokote wanakotaka kwenda mwenyewe. Shamisi Migile dereva, Hassan Bashiri dereva, Sulemani Nyangala hapa dereva. Tuna madereva wengi.
Kasoro mie na ugwani.
Aswali bwana Mtume Muhammad.
Nyinyi mtakuwa makondakta.
Swaleni Mtume Muhammad.
Kiza kuchagulia.
Shehe wengi sio dereva, atakuwa kondakta. Bwana Matitu yeye sio dereva, atakuwa kondakta.
Najilazimisha ndio.
Kwamba haingii mtu kwenye gari mpaka utoe ruhusa.
Asante bwana.
Kwanza tusome dua. Ukimaliza kusoma dua, tuendelee kupeana maagizo. Dua tunayoiomba hapa tumswalie Mtume.
Sallallahu alaihi.
Swala hiyo ya Mtume hiyo Mungu anaipenda na Mungu anampenda mtume wake. Baina ya Mungu kumpenda mtume wake na baina ya Mungu kuipenda swala ya mtume, haya mahaba yanayozunguka kwa hawa Mungu na mtume wake pamoja na swala yenyewe, kuna mahaba hapa yanazunguka. Kwa baraka ya mahaba hayo, Mwenyezi Mungu ampe yule aliyeinua kidole mwanzo, ampe mapesa mengi. Dua imeisha. Sasa tuendelee na nini na maneno yetu. Ni kwamba mwakani Mungu akitujalia, hadhara hizi za mzunguko zipo. Hili ndio agizo tunaondoka nalo, hadhara za mzunguko
zipo.
Sasa wale wenye kuandaa hadhara wote wawe makini, wawe tayari, wawe tayari. Utayari hapa ni kwenye mambo mawili tu. Utayari kwenye kuwasafirisha muridi. Unajua tunapata shida sana kwa sababu hatuna magari. Kama ingekuwa magari tunayo, ingekuwa sio tabu sana.
Tushapata.
Lakini kuanzia leo magari tushapata, eh?
Naam.
Tushamwombea dua yule mtu mmoja.
Ndio.
Wallahi mtu yule akiwa ni mimi, nitanunua gari nyingi kuliko hizo tano. Lakini Mungu ajalie yoyote katika sisi aliyekuwa mwanzo ndio huyu Mungu ampe, afu akishapewa tayari atuletee. Sawa sawa jamani. Tarika inatakiwa ifike kila sehemu. Shekhe wetu hajafika, sisi tufike.
Sheikh Saleh, ombi.
Hata kama alionyesha kidole wa kwanza, bahati vikawa vimekwenda sambamba, wote wawili wapate.
Wote wawili wapate.
Inawezekana katika kunyosha kidole
Sheikh Muhsin anaongezea anasema hivi, katika kuinua vidole hivi inawezekana watu waliinua pamoja wawili au watatu, basi wale walioinua pamoja wote wapate,
sije wivu
Amin.
lakini wakishapata wote walete. Mimi hapa kwenye kuleta hapa nina wasiwasi na muridi hapa, sijui kama wataleta kweli hapa.
kutoka kwa masahaba, sio kwa muridi tu, hata masahaba mbuzi walishiba.
Sasa kuna fikra moja kwamba shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasir
Radiyallahu.
alitembea katika kuifikisha twarika hii maeneo mengi sana. Muda ambao ulikuwa na shida kubwa, alikwenda mpaka Thawi Boholo. Kule Thawi Boholo miaka hiyo kulikuwa hakuna gari ya kufika kule. Miaka hiyo gari ilikuwa haifiki, lakini yeye alifika. Ametembea na gari mpaka sehemu gari ikaachwa huko, hapo akatembea kwa mguu mpaka akafika pale Boholo. Si mlifika Boholo nyie?
Naam.
Kuna mawe mengi.
Sasa pale Sheikh alifika na akafanya aliyoyafanya pale na akaweka aliyoyaweka pale, zawia imethibiti mpaka leo. Tena sasa hivi mijengo ya block, alafu na bati juu lina la msauzi, ni baraka ya shekhe ile.
Mashaallah.
Sasa shekhe wetu kafika maeneo kama yale, lakini shekhe hakufika Langasese. Kwa sisi tunatakiwa tufike Langasese. Shekhe hakufika Laganga, sisi tufike. Shekhe hakufika Diagwa, sisi tufike. Kuna maeneo mengi shekhe hajafika. Sisi kama sahaba wake tunatakiwa tufike maeneo yote hayo, tupeleke haya ya shekhe wetu. Wapatikane muridi wawe kama sisi au wazuri zaidi kuliko sisi.
Amin.
Hili ndio lengo la shekhe. Sasa tusimkhalifu shekhe wetu kwenye yale ambayo yeye alikuwa anayafanya. Na kazi hii inasimamiwa na makhalifa. Wewe khalifa ukiwa mvivu kwenye shughuli kama hizi, huendi, hujitokezi, ni nani unatakiwa afanye haya? Wewe muridi, wewe ndio muridi unayependa twarika, wewe ndio muridi unayeshughulikia twarika. Ikiwa wewe huendi kwenye mambo kama haya, unamtaka Muhabi ndio aende, na Muhabi hataenda. Kwa maana hiyo wewe ndio utakuwa unaua. Inshallah taala Mwenyezi Mungu azifanye nyoyo zetu ziwe nzuri. Sasa ngoja nikupe katika story kidogo. Siku moja, wakati huo bado niko kijana mdogo hivi, machachari machachari, nimepiga mkanda nje ya suruali yangu, nikapiga na shati moja nzuri na mkanda, nikafunga kiatu changu kina metameta, nimepanda basi Arusha na kwenda Dar es Salaam.
Naam,
Sina taarifa yoyote ya ujio wa shekhe Arusha, lakini kumbe shekhe anatoka Dar es Salaam anakuja Arusha. Tumefika Mombo pale ile stendi ya zamani, basi la shekhe limesimama hivi, la kwetu sisi linatoka Arusha, ikawa yameelekezana hivi, magari yale yanaangaliana. Basi mimi nimeteremka, nilipoteremka naangalia ile siti ya mbele, namuona shekhe amekaa kwenye siti ya mbele, kuna darweshi mgeni kambi. Sasa mimi naanza kujiuliza, huyu ndio shekhe mwenyewe au siye huyu? Nikasogea mpaka karibu ili nimuone vizuri, nikamwona ni yeye kweli, lakini mimi nina suti zangu, yule mzee naenda kumsalimiaje?
lakini umepitia suti.
Na mavazi yeye mwenyewe alikuwa hayamini kwa makhalifa wake, lakini nikaona itakuwa si vyema, ni bora tu nimsalimie. Wakati nafika pale kwenye ile gari, na mzee naye anajiandaa kushuka, ikabidi nimsubiri ashuke. Aliposhuka nikaenda kumsalimia, akanishika tu mkono hakuniachia, alafu akaniuliza, nani wewe? Unajibuje?
Kwa ile vazi uliovaa sio kama hakujui. Wewe nani? Sema mwenyewe.
Sasa nani wewe? Swali likawa gumu, japo najitambua, lakini swali likawa gumu kulijibu. Nikajibu, mimi fulani. Aha. Unakwenda wapi? Kama nakwenda Dar es Salaam. Una taarifa kwamba mimi nakuja huko? Kaambia mimi sijui. Unakwenda kufanya nini huko? Nikamwambia kile kinachonipeleka. Asili yake mimi nakwenda Arusha.
Kuna jambo la kwenda kutengeneza. Sasa mimi kanishika, tunatembea, yeye anakwenda uwani. Tumefika mahali, mzee anaingia ndani uwani huko. Sasa mimi ndio nimemshikia vitu vyake,
Gari yako ipo pale
gari yangu huko iko nje. Matatizo ndio yalianzia hapo.
hapo,
Sasa yule mzee kwenye mambo yake hana haraka kwanza, hana haraka kabisa, taratibu kabisa. Gari yake yeye inapiga makelele na gari yangu mimi pia inapiga makelele. Kwamba nyie mko wapi? Tunataka kuondoka sasa. Sasa wale makondakta mpaka wanakuja kule kutufuata, nini bwana, mnatuchelewesha, makelele vurugu.
Wewe unaziona
Aswali Mtume Muhammad.
Sasa mimi sasa nafanya nitupe hivi vitu vya shehe niondoke? Haiwezekani,
hapo gari tofauti.
magari tofauti.
Nikisema nasubiri wewe, kwani ndio safari mwenzio?
Basi kilichotokea, yule mzee katoka. Alipotoka kule akaniuliza, una haraka sana? Kaambia mzee, sina haraka. Kaambia sina haraka. Asili yake sasa ndo anatoka sasa. Asili yake haraka haraka haina baraka. Kaambia kweli. Tunatembea hatua kama tatu hivi, akaniambia unaona kule pale pale Mongo, ukiangalia kwa huko kuna milima. Sasa ananionyesha, unaona kule, unasikia kule kuna nini? Kaambia mimi sisikii. Shamba wewe, asili yake kule usikii? Kaambia mimi sisikii. Sasa kuna saadia inapigwa huko juu, unawajua wanaopiga saadia huko? Kaambia mimi siwajui. Asili yake kule unatakiwa ifike twarika. Wakati huo akina Makosho hawapo, sijui akina nani hawapo, hata twarika kule bado hakuna. Kilichotokea sasa, anaambia unaona barabara hii inakwenda hivi, ikifika hapa zinaachana, wapo hii inakwenda huku na hii ndio inakwenda wapi?
Wale wenye magari wanakutazama.
Huko juu huko. Huko itabidi twarika ifike. Utafikisha? Ananiuliza mimi, utafikisha? Unajibuje?
Ndio.
Ndio, tafikisha. Haya haya, sasa nenda kaingie kwenye gari yako. Kaenda kaingia kwenye gari, mzee naye kaingia kwenye gari.
Umepata ruhusa sasa. Sasa ruhusa nzuri.
Kuingia kule kwenye gari hakuna kelele, hakuna fujo, hakuna lawama, hakuna kitu chochote. Tunaondoka kimya kimya na machungwa wamenipa. Hiki nimekwambia kisa hiki ni kwa sababu shehe anataka tufike mahali ambapo yeye hajafika, sisi tufike, tupeleke ujumbe huu, bendera hii ifike kila sehemu. Sasa ikiwa sisi ni wavivu, hatufikishi bendera hii mahali inapotakiwa, wallahi hatujamtendea hisani shehe wetu, hatujamtendea ile haki ya kumtendea shehe wetu bado. Ni lazima tuwe madhubuti, tufike kwenye maeneo ambayo shehe hajafika ujumbe wake. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi,
Allah Allah.
mwenyewe alikuwa katika maisha yake hakutoka katika ile raundi ya Arabuni, Arabuni ile hakutoka, labda kwenda sijui Spain au kwenda Ulaya au kwenda maeneo mengine huko nje ya Arabuni. Mtume hakutoka, lakini swahaba wake walitoka, walikwenda maeneo mbalimbali ya dunia wakafikisha Uislamu mpaka Kilwa hapa, Kilwa hapa, Kilwa Tanzania hii, Kilwa na Kilwa Kisiwani.
Naam.
Sahaba wamefika kule na wamepeleka msahafu ulioandikwa na Sayyidina Uthman bin Affan,
Radhiyallahu anhu.
wamepeleka kule. Ni kuonesha nini? Kwamba Afrika kumbe naye tunatambulika. Maswahaba walikuwa wanatutambua kwamba wapo watu na walifikisha ujumbe. Alhamdulillah. Mozambiki huko maswahaba walifika. Yule alikuwa anaitwa Musa Abik, Musa bin Abiq. Yule Musa bin Abiq, sasa wale wa Makonde wakashindwa za Mozambiki, shindwa kutamka Musa bin Abiq. Mpaka leo jina hilo limeenea Mozambiki. Mozambiki ndio ilikuwa jina la nchi, lakini ni jina la mtu Musa bin Abiq.
Musa ikawa Mozambiki.
Hao ni maswahaba walitoka huko wakamleta. Sisi hapa tupo kama ni sahaba wa Sheikh Muhammad Nasir, ni lazima bendera tuipeperushe maeneo mbalimbali, na inshallah Mungu atupe taufiki.
Radhiyallahu anhu.
Kwa hiyo niwakumbushe tena, niwaambie kwamba jambo hili hatuachi. Tuwe na hela, tuwe hatuna hela, jambo hili hatuachi,
Na Mungu atatoa hela.
na Mungu atupe hela. Sasa sio ile tulomnyoshea kidole tu, na watu wote wapate hela. Na ukipata hela yako uitumie kwenye mambo kama haya, sawa?
Amin.
Wewe oa wake wengi, jenga nyumba nyingi, fanya kila kitu vingi vya kwako, fanya wala usipotoshe, lakini kwenye haya usiache. Shafi, utapata hela nyingi sana wewe, lakini utufanyie jambo letu ili jambo letu
Naam. Amin. Amin. Amin.
Bora utafuta
utufanyie,
Amin.
atafuta uitikie.
utafanya
Nitafanya Sheikh.
basi. Kama utafanya utapata,
Amin.
na inshallah Mungu akupe na akupe nyingi.
Amin. Amin.
Sasa nakupa kidogo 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 kidogo, si za chai tuna kahawa hazitoshi. Tunataka hela ije nyingi ya kutosha. Tuna uchungu na jambo hili, bila hela haliendi.
Ah.
Lakini pia tuwe na afya, eh? Afya ni kitu muhimu sana. Tukikosa afya tutashindwa kwenda kwenye hadhara. Sasa Mungu atupe na afya, tukae vizuri, hata ukipewa ubaba ule vizuri, kupiga saadia iwe nzuri, yaani kila kitu kikae sawa sawa. Yani kwenye upande wa hela uko sawa, kwenye upande wa afya iko sawa, kwenye upande wa mambo mengine yako sawa. Hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ayafanye hayo kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la mwisho
Na
jambo
kujiandaa na safari ya kwenda Lushoto.
na kuna hadhara tumesema tukimaliza hili tunafungua nyingine. Kuna hadhara za kwenda Lushoto. Maki hadhara zetu hizi zilikuwa zimepangika mwezi mzima. Huko siku za nyuma huko tulikuwa tunatembea mwezi mzima, ukianza tarehe 1 mpaka tarehe 30 watu wako njiani tu kila siku. Lakini tukaona kuna mambo kidogo yanajitokeza huwa si mazuri, watu wengine wanakosa haki, kuna watu wengine wanakuwa muda mrefu safarini, kuna mambo kadha wa kadha yanaharibika. Ikaona ikatishwe, watu wapumzike kama wiki moja hivi, alafu baada ya wiki moja ndio tunaanza safari nyingine. Sasa tuna safari ya kwenda Lushoto. Muridi wote, sio kwamba watu maalum, muridi wote tunatakiwa twende huko, na tarehe inshallah tutaambizana muda wake ukishafika, lakini wewe fanya maandalizi tu, ukae tayari tayari. Siku yote ukisikia tarehe fulani tayari unachukua begi lako, tunatoka tunaenda kwenye hadhara yetu. Tunaanzia kule mlimani alikosema Sheikh Muhammad Nasr, utafikisha huko, ndo tunaenda kuanzia kule. Kuna sehemu moja inaitwa Leo,
Lewa.
mtihani huko, lakini tunatakiwa ufike.
Miguu yenyewe kupanda mlima hivi.
Kuna kilima kimesimama hivi, alafu watu wanaishi kule juu na zawia ndio iko.
Ina madondola wengi.
Sasa ukitaka kupanda mpaka ufike pale, unatakiwa uwe mzima kweli.
Tahiri.
Lakini tulikwenda na tumefika, tumepanda japo kwa kutambaa, lakini tulifika.
Toha. Umesikia hivyo?
Mimi nilikwenda mpaka nikafika mara pumzi ikakata. Nikasema jamani, hapa mimi siendi. Akasema hapana, utaenda. Watu wanataka kunibeba, nikamwambia ah, msinibebe. Nishikeni mkono. Kashika mkono, tukaenda mpaka tukafika. Tukafanya hadhara, alhamdulillah, tukamaliza, tukashuka. Na mwaka mwingine tukaenda hivyo. Kule ndiko alikuagiza shehe twende. Ukiacha kwenda aende nani? Wewe ndio unatakiwa uende kule alikuagiza shehe watu waende. Kwa hivyo hiyo hadhara hiyo ipo, sio hiyo moja tu. Kuna sehemu nyingine inaitwa Fufui, kuna sehemu nyingine sijui inaitwa nini, Kidundai.
Kidundai.
Hapo Kidundai kuna baridi ikomoa.
Kuliko Diagwa.
Hii hadi yako ya mtoto
Kule inatoka maji hivi.
na baridi yake inaanza adhuhuri.
Inaanza adhuhuri. Asubuhi kuko vizuri kabisa, ikifika adhuhuri uswali hujaswali, shughuli inaanza, na hiyo inakwenda mpaka alfajiri.
Allahumma salli wa sallim.
Bahati nzuri siku moja tulienda na katibu mkuu Mzee Yusuf Bakari ambaye alihutubia, aliona kavalishwa soksi tatu, kalala kwenye godoro pale, akafunikwa blanketi matatu. Baada nasikia nakupenda leo turubai, lakini juu turubai nataka nikae juu, baridi inakwenda mpaka huko. Ndivyo inavyotakiwa tufanye hivyo, hata kuwe na shida ya aina gani tutafika. Sasa mwaka huu tujiandae, inshallah tufike huko tukayafanya hayo. Tukitoka pale mlimani tukishuka huko chini, kuna sehemu moja inaitwa Goha. Si Goha pale kwa Zafarani, kwa Zaharani, Goha eh?
Mwanzo mgumu. Mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu pale kwa Zaharani, basi pale sasa hivyo wamejiandaa hawajajiandaa, si tutafika pale tutapiga adha eh?
Ndiyo. Asante. Sahihi.
Tukitoka hapo tutakwenda Kihurio, tutagonga pale mambo yetu. Tukitoka Kihurio tutakwenda pale wapi? Ndariani Gonja. Sasa iwe kule mlimani au iwe huko chini, vyovyote itakavyokuwa, lakini tunakwenda kule juu. Kule juu ndio kuna shida, tuna shida nako. Tutapanda ule mlima twende mpaka kule juu tukafanya hadhara hizo huko. Tukitoka huko tutateremka, tutakuja tena Moshi, mazawia ya pale Moshi yote tutamaliza. Baada ya hapo tena ndio tunakwenda kwenye hauli ya shekhe wetu.
Radiyallahu anhu.
Mfungo nne, si unajua tunaenda kwenye hauli ya shekhe au hamjui au mmesahau?
Naam.
Hauli ya Shekhe Muhammad Nasoro inafanyika mfungo nne, tarehe nadhani mshatoka tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28 mwezi wa ngapi?
26, 27.
Mwezi wa sita. Huu tulionao huu mwezi wa tano. Sasa mwezi wa sita tarehe hiyo, watu wote tutakao tukusanyike pale tukachukue baraka. Baraka ziko pale, tutakwenda kuchota tu. Sasa wewe kila siku mambo magumu, mambo magumu. Sasa baraka iko pale, utake kwenda kuchukua afu unalia mambo magumu. Wewe mimi nina kiu, nina kiu, maji yale pale, nenda kanywe. Wewe utake kwenda tukusaidieje sasa? Sasa jambo la msingi kwa sasa ni kujiandaa, weka nauli zako kidogo kidogo. Nauli zako zikishatimia, tarehe imefika, basi mipango ya safari inafanyika, watu tunaelekea huko, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.